Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakaa haraka.
So they've been this trending story, trending video, trending pastor. Kenyan pastors wamegeuka, they have become con pastors. Eh? So one of the trending pastors, Pastor Kanyari, aliingia TikTok juzi, but he's always trending and always saying controversial and funny stuff. One of the things that Kanyari said was that one of the things that Kanyari revealed recently na watu walikuwa wanashangaa ni why Kanyari broke up with Betty Bayo, and he said very funny stuff. Remember, before I go to that story, Pastor Kanyari has been fighting with Pastor Ng'ang'a and insulting very many other pastors here in Kenya, anawatusi tabia mbaya pale social media. And just recently when Pastor Kanyari went at the live, he was attacking forex traders, Kenyan Prince and other people, telling them they should stop bragging about 6 million shillings cars, that small money. And in the other live, Pastor Kanyari says that yeye aliwachana na Betty Bayo kwa sababu alimwaga haraka. Watch this video.
Betty Bayo aliolewa, mi bado niko single. Nilikula kula kidogo alafu nikakaa haraka. Yaani nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu, shuka urudi kwenyu, hii ni choo. Nilifukuzwa hiyo siku, nikaanza kujifunza kuzuia. Unazuia, unazuia, unazuia hata kama ni masaa 2. Na ukinotice umekaa, unamdanganya unamwambia sijakaa bado. Habari ndio hiyo. Ya. Nilikula kula kidogo, kula kula kidogo nikamwaga haraka. Akaniuliza kwani hii ni choo? Hii ni choo. Kanyari, hii ni choo. Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika. But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao. Mimi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mimi ndio nawalea. Kijana nimempeleka shule nzuri.
Yes, that is the video that Kanyari says that aliachana na Betty Bayo kwa sababu aliweza kufanya mambo ambayo amesema pale kwa video, and that is one of the trending things, and people still go to church. Kuna watu wanaenda kanisa ya Kanyari bado. After even watching what Kanyari is doing on social media, people are still going kwa kanisa yake and joining him and clapping akipreach and all those things. What do you think about this one?